Karibu sana mdau wa soka, kama bado hujisubscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia kwenye YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, mchezo wa Arsenal dhidi ya FC Zurich ambao unaendelea mpaka hivi sasa, Arsenal wakiwa mbele kwa bao 1-0 dhidi ya FC Zurich, ambapo unaangalia hapa ukiangalia shot on target ni 2 kwa Arsenal, Zurich hawajapata shot on target yoyote. Ukija kuangalia umiliki wa mpira ni asilimia 57 kwa 43. Hawa Arsenal wanamiliki mpira vizuri katika mchezo wa leo. Pia katika msimamo wa kundi ambalo wapo, Arsenal wanaongoza akiwa amecheza michezo 6 akiwa na alama 15. Hawa FC Zurich wao wakiwa wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 3. Wako chini kabisa mwa msimamo wa grupu hili ambalo lina timu 4 ambazo zinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Ulaya hivi sasa. Lakini ukija ukiangalia kikosi cha Arsenal ni 4-3-3 ambacho kinapambana dhidi ya FC Zurich ambalo goli lao limetoka kwa Kieran Tierney ambaye amelifunga goli hilo kwenye mchezo huu wa leo. Lakini pia kikosi cha FC Zurich chenye kina mfumo wa 3-4-1-2 ambacho mpaka hivi sasa ukiangalia kwenye kikosi chao kuna kadi ya njano moja ambayo amepata Fidani Aliti, ndiye jezi nambari 6 mgongoni, ndiye ambaye amepata kadi hiyo ya njano katika mchezo wa leo ambao unaendelea kuchezwa. Lakini pia ukija ukiangalia goli hili limefungwa dakika 17 mchezo wa Arsenal dhidi ya FC Zurich. Hii ni ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo inaendelea mpaka hivi sasa. Acha maoni yako hapo chini juu ya ligi hii ambayo inaendelea pia, ili usipitwe na taarifa mbalimbali, highlight na magoli ambayo yanakuwa yanaendelea. Ni kufanya wewe, acha kufanya wewe ni kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanajiri ya michezo ya ligi zote ambazo zinaendelea ulimwenguni. Hii ni Mwamba 5